Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote,
Yangu kwa faida ya wote.
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote
Nitashirikiana na wenzangu wote
kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima,
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
fitina kwangu mwiko.
Marwa Saile Moroswa, kadi hii ni kadi yake ya kielektroniki, na nadhani anaye kadi ya zamani. Labda kama una neno basi. Ni siku ya pekee kwa ajili ya kuwapokea ndugu zetu ambao walikuwa chama cha Chadema. Kwa hiyo naamini kile kikao cha Chama cha Mapinduzi lazima tuweze kuvuna. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwa kata ya Kenyamanyori leo ni siku ya pekee kwa ajili ya kumpokea mwana mageuzi au mwana Chadema mmoja aliyekuwa anaitwa Marwa Saile Moroswa, ambaye kwa sasa atakuwa si mwanachadema bali atakuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nipende kumpokea, anarusha kadi yake ya Chadema.
Hapa niwakaribishe kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama kizuri ambacho kinawapenda watu, kinawapenda wanachama, kinawapenda wananchi wote kwa ujumla, na ni chama ambacho serikali yake inachapa maendeleo kwa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi. Mama mchapakazi mleta maendeleo na anajali shida za wananchi na kuzitatua. Wana nawakaribisheni sana muweze kukaribia, muingie Chama cha Mapinduzi ili wote tumuunge mama katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Karibuni sana. Tunaomba sasa.
Ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, sasa hivi misiba tunayo mingi sana kwa ndani ya hii kata. Tukimaliza hii tunasema tunarudi kupumzika na kujitokeza mingine. Kama sasa hivi tuna mama yake Giroma, ndio mwili ulikuwa unapelekwa wapi? Mochwari. Sasa huwa hatujui kama utazikwa Ijumaa, maana wakizika Ijumaa tutakuwa na misiba mingapi? Miwili, na hatujui kutakucha ni zamu ya nani. Kwa hiyo tuombe hilo pepo na lenyewe lituache tupumzike kidogo. Lingine nipende kuwapongeza ndugu zangu ambao wamejitolea kuwa na sisi Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kenyamanyori. Kolera kwangu mi binafsi nakutegemea, najua nyuma una watu wengi, una watu wengi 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 wengi. Tunaomba ule msafu wako na ule mtandao wako wote urejeshe ndani ya chama ili watu wakae salama. Watu tunataka maendeleo. Hawa ndugu zetu sasa hivi, kama jana mlisikia speech ya Mama Samia alichokiongea jana na mara PC nchi nzima, mwenye masikio alijua siasa imekaaje, kwa sababu siku zote huwa mnamuona mama ni mtaratibu, lakini jana aliongea kwa ukali sana na kwa ujasiri. Aliongea wameota nini? Wameota mikia. Kali ni nani ataumia? Kwa mimi naomba wajumbe wa halmashauri kuu ya kata mlielewe hilo, na lingine mnaelewa kabisa tunaelekea kwenye uchaguzi, siku zimefanya nini? Zimeisha kabisa. Yaani siku zimefanya nini? Tuendelee kuhamasishana ili mradi chama kifanye nini? Kishinde. Na pale ambapo tunaona kwamba kuna shida, mtaa ambao mnauona una shida, tunaona hata tukisimamisha fulani fulani pale hawezi kufanya nini? Kukinyanyua chama. Tusaidizane mapema, bado tuna muda kabla ya fomu hazijafanya nini. Na kama kuna mtu anatakiwa sehemu fulani na hataki kuchukua fomu, mtuambie mapema sehemu fulani fulani akisimama anaweza kakiokoa chama. Twende tukamuombe kwa umoja wetu, tukamuombe, tunaomba ufanye nini? Uchukue fomu tubebe ili jahazi. Lakini tusiendelee kufanya nini? Kunyamaza. Na pale tunapoona kwamba mtu fulani atafiti hapa, haina haja watu wengi tujitokeze kwenda kufanya nini? Kumkaba, kuanzisha tena makundi ndani ya nini? Cha msingi tunaangalia wananchi wanamtaka Marwa. Kama wanamtaka Marwa, tusimamishe Marwa. Maana tunapoingia sasa kwenye vita hii, unakuta wanatoka wagombea 6 au mpaka 10.
Kweli ni demokrasia, lakini muda mwingine yale makundi yanaingia kutufanya nini? Kutuumiza. Mingi ya kufanya. Kuna jambo tuitane mara kwa mara, tupeane habari. Maana uchaguzi hata kama ni saa 8 za usiku, mwenyekiti, tumeona mambo hayaendi vizuri, tunaweza tukaitana. Tunaweza tukaitana, jamani, tunafanya marekebisho haraka. Na wale ambao wanastahili kuwa wajumbe, basi tuwashawishi na wenyewe wakachukue fomu. Hata kama ni vijana wetu, wao wapo vijana wana nini? Wana maono. Lakini unakuta mtu anaogopa tu kuchukua fomu aende akafanye nini? Akagombee. Wapo wamama ambao wanaweza, lakini tena ikifika sehemu ya kuchukua fomu mtu anakuambia anaogopa matusi, hataki kugombea. Twende tuwaite, tukae nao, ili mradi chama kifanye nini? Kishinde.
Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kukutana kwa siku hii ya leo bado naamini kwamba ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia ndugu mwenyekiti wa chama na viongozi wengine wa chama kata ya Kenyamanyori, Chama cha Mapinduzi, kipekee kabisa mimi binafsi mwenyewe kwa roho yangu nimehiari bila kushinikizwa, bila kushurutishwa. Ni maamuzi niliyoamua niyafanye maamuzi, na ni maamuzi sahihi. Ni muda mrefu nimetumika nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nikaona kwamba muda uliobaki sasa niungane na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ili niweze kuitumikia Tanzania yangu. Bado nahitajika kutumika, uwezo wa kutumika ninao kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba muda uliobaki niutumikie nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nishirikiane na Chama cha Mapinduzi. Nikaona ni vyema tu nije nikutane na ninyi, na ninyi mmenipokea. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sina mengi, nimekuja na familia yangu, lakini pia naamini tu baada ya muda si mrefu nitawaongezea wanachama wengine, sio wawili wala sio watatu, ili tuendelee kushirikiana, tuijenge Tanzania yetu, tuijenge Kenyamanyori, lakini pia tuijenge Chira yetu. Tupo pamoja sana.
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Charles Patrick. Kwa hiari yangu mimi mwenyewe nimeamua kujiunga na chama cha CCM bila kushinikizwa na mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa upande wa pili kwa muda mrefu. Nimeona kule kwamba kuna vitu wanaongea tu, lakini upande wa pili mnatenda vitendo. Kwa mimi kwa hiari yangu mimi mwenyewe nipende kwamba nashukuru kwa kunipokea kujiunga CCM. Nitakuwa na nyie, nitashirikiana katika shughuli za kujenga taifa. Sina mengi ya kuongea.
Mwandishi, kwa majina yangu naitwa Chacha Mtatiro, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chira, kata ya Kenyamanyori. Kwa jina maarufu ananiita Madiru. Mimi kwanza ninapenda shukrani zangu zimwendee ndugu Maro Seire ambaye tumepambana naye kuanzia 2015 wakati yeye ni mwenyekiti, mimi nilikuwa kwenye kamati ya ujenzi. Kwa hiyo tulishirikiana akiwa upande wa Chadema, mimi nikiwa CCM. Lakini baadaye tulivyoachiana madaraka, basi na yeye akawa ameniunga baada ya kuona kazi iliyofanyika, kazi kubwa iliyofanyika ambayo inaungwa na Mheshimiwa mbunge Kibaki pamoja na diwani wetu, lakini pia ikishushwa kutoka juu na Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ni mama yetu jemedali mchapakazi. Kwa ndugu zangu, Maro Seire kufika hapa amekuja kukiimarisha chama ili tushirikiane naye. Baada ya kumwendea yeye alisema, ndugu yangu, ninaona Chacha mnachapa kazi, kwa hiyo hamna budi kukaa sehemu nyingine, sehemu sahihi ni hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jamaa tumemkaribisha leo na amefika hapa, na hata kazi tulivyokuwa tumefanya ametushika mkono na ametusifu sana, akasema hichi ndicho Chama cha Mapinduzi chenye upendo, chenye kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mwenyewe binafsi ninatetea tena kiti kwa mara ya pili kwenye uchaguzi unaokuja hapo mbeleni, na mimi ninapenda sana kuungana na wananchi, lakini pia kiti nitakitetea kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kata ya Kenyamanyori. Sorry, 2025 mama yetu tena tuweze kuchapa kazi. Nina uhakika mimi mwenyewe ninaweza na wananchi wananiunga, na bado nina inshallah Mwenyezi Mungu Atanitanguliza na ninajua nitachapa na ninaenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Kwa ndugu mwandishi, mimi sitakuwa na mengi, kazi tunachapa. CCM imefanya kazi nzuri na mbunge wetu anapiga kazi nzuri, jemedali, na mheshimiwa diwani, polisi kata wa hapa, mtendaji. Kwa hiyo nadhani bado kazi inaendelea vizuri.